Kuwa umekataa. Nasikia wewe pamoja na rafiki yako Mkamba mmehusika kumuua Selina.
Mimi?
Ndio, sasa nani? Wauaji wakubwa, wewe na rafiki yako Mkamba. Ukimwangalia kama binadamu vile.
Nisikiza kwa makini. Hapa tunahama.
Baba, tunaenda wapi? Mbona ghafla ghafla hivyo?
Nenda nishapata nyumba nyingine. Weka kachukue vifurushi ndani tuondoke. Changamka, si unashangaa nini tena nishakwambia. Mongelemba kama nkwavi. Changamka huko. Fanya haraka mama. Hapa ishakuwa zuara. Kuisha mzamu kisha kwa kitimtimu hapa. Cha mwana mwana cha mwana mwala mama miyangu. Chole we. Changamka mama tuchole. Ah! Haya nini tena? Nini tena wewe nyanyuka. Nyanyuka.
Na ufunga baba.
Ufunge nini beba kichwani wewe? Haya haya haya. Ah, tangulia. Move move move, changamka wewe. Ah! Mwanangu wewe wewe wewe.
Baba naye bwana.
Twende huko. Hapa tena kushoka zezera. Amina mwanangu.
Abe baba.
Sasa hapa mwanangu Amina, hapa ndo nyumbani, hapa ndo mji mpya. Utulie, hii ndo nyumba yetu sasa hivi, maisha mapya huku.
Lakini baba, kwa nini tumekuja kuishi huku?
We, kelele. Mimi ndo nishamwendo babako, tunaishi huku. Usipande kelele. Mwangalie vile. Vidole kaa uma. Tulia. Mimi niache niende huku naangalia mazingira vizuri. Umesikia?
Sawa baba.
Eh. Kama ukisikia hamu nani, muoga kidogo kutafuta aftai. Mimi niko huku hapa.
Hapa kijijini. Siri zako nazijua mimi, na mimi siri zangu unazijua. Unakumbuka siku ile nilikwambia kuna watu wana roho mbaya?
Ndiyo, nakumbuka.
Sawa. Sikia, kuna ishu nzito nahitaji nikudokozee. Selina wamemuua.
Unasemaje?
Selina wamemuua.
Wamemuua kina nani?
Wakina Patopi ndio waliomuua Selina, lakini mhusika mkuu ni Mzee Chako. Mzee Chako ndio aliowatuma kina Patopi wamuue Selina, na ndio maana vijana wenzetu wanakufa hapa kijijini.
Mkamba, mimi nimekuelewa. Hayo yote uliyajuaje?
Mnangwa, nayajua kwa sababu hata mimi nilikuwemo katika hicho kikosi, lakini mimi sikulizika ndani ya nafsi yangu. Kweli tulikwenda mpaka kule bondeni. Tulipofika tukajificha. Ghafla tu akapita Selina eneo lile. Wenzangu wakanyanyuka na kumvamia Selina, wakamzunguka na kumpiga kigongo cha kichwa. Selina akadondoka chini. Ndipo mimi niliponyanyuka na kukimbilia nyumbani.
Du, hilo tatizo. Ushai kumwambia mtu yoyote?
Hapana, sijawahi kumwambia mtu yoyote, na ninakuomba hata wewe usije ukamwambia mtu yoyote hapa kijijini.
Mkamba, mimi ni mwanaume na nina kifua. Sitokuja kumwambia mtu yoyote hata kama akawa ni nani.
Sawa, hakuna noma.
Oya, basi poa, baadaye.
Sawa.
Mango.
Karibu kaa.
Asante.
Mwanangu Mnangwa,
Naam baba.
nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie, kwa sababu ninavyosikia maneno maneno hapa kijijini, nikaona bora nikuite na nikuulize, kuna kitu gani ambacho unakifahamu kinachoendelea hapa kijijini?
Baba, mimi sifahamu kitu chochote kinachoendelea hapa kijijini.
Mwanangu Mnangwa, mimi usinifanye mtoto mdogo, ni bora uniambie. Mimi ni baba yako. Unadhani ukinificha ni nani ambaye atakusaidia wewe kama sio mimi?
Baba, mimi sifahamu chochote.
Kwa kuwa umekataa, nasikia wewe pamoja na rafiki yako Mkamba mmehusika kumuua Selina.
Mimi?
Ndio, sasa nani? Wauaji wakubwa, wewe na rafiki yako Mkamba. Ukimwangalia kama binadamu vile.
Hapana baba. Mimi sijahusika na kifo cha Selina.
Kama unasema hujahusika na mauaji ya Selina, kwa nini wanakijiji wanakunyoshea vidole wewe? Niambie ukweli, unadhani ukinificha nani atakusaidia wewe?
Baba, nakumbuka siku moja Mkamba aliniambia kuwa kifo cha Selina kilisababishwa na mzee Chako. Aliwapa vijana pesa ndipo akaenda kufanya mauaji.
Aha. Kumbe ndio maana yeye mwenyewe amepotea. Nimekuelewa mwanangu, unaweza ukaenda.
Baba, hiyo ni siri. Mimi nimekuambia wewe. Usimwambie mtu yote hapa kijijini.
Kwa hilo ondoa shaka mwanangu, hutosikia kwa mtu wowote.
Sawa, baadaye.
Hivi huyu mzee Chako alijikuta yeye ni Anodi au shetani mkubwa?
Samahani kaka zangu. Babangu mzee Chako kapotea.
Kapotea?
Ndio kapotea.
Huyo baba yako kapotelea sehemu gani?
Kapotelea kule bondeni.
Twende tupeleke hiyo sehemu ambayo amepotea baba yako.
Sawa.
Wakati naenda kuchukua kamba nimpatie huduma ya kwanza, wakati narudi sikumkuta.
Dada Amina, kwa hiyo baba yako mzee Chako amegongwa na nyoka eneo hili na kupotea hapa hapa?
Ndiyo.
Mkamba. Unajua Sister Amina, mimi simuelewi kabisa kwa kile anachokisema.
Hata mimi simuelewi. Ila kitu cha kufanya, ngoja tumpigie simu baba yake mkubwa ili aweze kuja hapa. Basi. Dada Amina, ngoja tumpigie simu mzee Ngosha ili aweze kuja hapa.
Sawa, mpigie.
Baba, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Naam.
Samahani baba, tunakomba uje huku bondeni kwa mdogo wako mzee Chako, kuna matatizo.
Kuna matatizo? Mnyi mpo wapi? Sawa, nakuja.
Sawa.